بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, tuendelea biidhnillahi ta'ala na silsila yetu ya kurudi na kuweka wazi upotoshaji aliyofanya bwana mmoja anayejulikana kama Yusuf Abdi. Ni leo kabla ya kuingia katika kuanza kuzungumza kama nilivyoahidi katika kikao kilichopita kuwa nitakuwa nikigusia jambo muhimu linalofungamana na manhaji ya salaf, kisha ndio nikisonga mbele katika kuendeleza yale ambayo kwa ajili yake tumekutana hapa. Katika mfumo wa salafu salih kuamiliana na watu wa bid'a na wale wanaowatetea watu wa bid'a, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema: watajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim, yani ahla al-ahwa'i umuman. Ni wajib kuadabishwa kila anayejinasibisha na wao, kusudia watu wa bid'a, au dhabba anhum, au akawatetea, au athna alayhim, au akawasifu, au adhama kutubahum, au akaadhimisha vitabu vyao, au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim, au akajulikana kuwasaidia, kuwatia nguvu, au kariha alkalama fihim, au akachukia kuzungumzwa watu wa bid'a. Na hili ni jambo ambalo liko kwa baadhi ya watu, na hapa ninaowakusudia ni wale wanaojifahamu. Ama awam dini yao wao ni kile ambacho maskini wakiona katika nyoyo zao, mimi nafikiria. Lakini wapo katika wale ambao wafahamu, lakini pamoja na hayo watetea. Hawa ndio wanaoingia katika makosa. Qala au akhadha ya'tadhiru lahum, kaanza kuwatolea udhuru, bi anna hadha alkalam la yadri ma huwa, bwana hajui haya maneno nini. Au man qala innahu sannafa hadha alkitab, nani aliyesema kuwa yeye anaandika kitabu hiki na ameandika kweli? Wa amthalu hadhihi alma'adhir allati la yaquluha illa jahilun au munafiqun. Sheikh al-Islam asema na mfano wa nyudhuru kama hizi ambazo hazisemi isipokuwa mtu asiyejua, jahil ama munafiq, wal iyadhu billah. Bal tajibu uqubatu kulli man arafa halahum wa lam yuawin ala alqiyam alayhim. Bali Sheikh al-Islam akafikia kusema ni wajibu kuwaadabisha wote waliojua hali yao kisha hawakusaidia katika kusimama dhidi yao. Fa inna alqiyama ala haula'i min a'zami alwajibat, kusimama dhidi ya watu wa bid'a ni miongoni mwa wajibat kubwa katika mambo ya wajibu makubwa. لأنهم أفسدوا العقول والأديان على خلق من المشايخ والعلماء والملوك والأمراء، وسباب ومهريب akili na dini za wengi katika viumbe wa Allah, katika mashekhe, wanaovioni, wafalme, viongozi. Wahum yas'auna fil ardi fasada wa yasudduna an sabilillah, na ahlul bid'ah wao waeneza katika hii ardhi uharibifu.
na wazuia watu kutokamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jichunge usije ukaingia katika hawa wale ambao watakuwa ni watetezi wa ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah hawastahiki huo utetezi wako, kwa sababu kuwatetea ni kusaidia katika kuvunja dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili nilikuwa napendelea nilianzie kwa ikiwa walikuwepo wale ambao wataka kuzuia jambo la kuwazungumza ahlul bid'ah, wajue kile wanachokifanya ni makosa. Usawa ni kutilia nguvu hili jambo ili liendelee kuvunja nguvu ya ahlul bid'ah. Muhadhara wa leo ambao tuliahidi kuuzungumzia biidhnillahi ta'ala, miongoni mwa majawabu ambao tuliahidi kuyaweka ni uovu wa uzushi katika dini. Lakini katika kikao kilichopita kulikuwa na audio mbili ilikuwa bado hatujazimalizia na wakati ulikuwa ushaisha. Kwa kabla ya kuingia maudhui ya leo, mwanzo nitaanza na kumalizia ya jana, kisha nitawaambia sasa ndio tuanza ya leo. Naomba audio namba 1.
Waislamu sikizeni vizuri hapa. Sisi hatuwezi kuishi bila ya hawa watu, kwa sababu tuna masalih mengi kutoka kwao. Kuna mambo mengi ilikuwa tuyafanye sisi wenyewe hatuwezi kufanya, wanaotufanyia ni wao. Twaweza kuishi leo sisi bila ya usafiri wa ndege? Kama si wao tutatoa wapi ndege sisi? Hutengeza ndege sisi? Ilitengezwa mmoja, kisa hiki kila nikikitoa mimi nacheka. Ilitengezwa moja, wakasema hii ni ndege ya kwanza kutengenezwa na vijana wa Kiislamu wa Kiarabu. Basi jamaa wakaingia kwenye majaribio yale, kulikuwa na khubara pale na viongozi na nini, watu wakubwa wakubwa wale, maprofesa, mamuhandisun wale, wakaingia. Basi ikawa hutangazwa sasa, jamani, hii ni ndege inayotaka kufanywa majaribio kwa mara ya kwanza iliyotengenezwa na vijana wa Kiarabu wa Kiislamu. Si watu walikimbia? Watu walitoka wote, watakufanya sisi panya, yani majaribio tufanywa sisi. Akabaki mzee mmoja wa Kiyahudi hakuondoka, pale pale na afunga ukanda wake. Akaulizwa, mzee, wewe huogopi kufa? Hii ndege imetengenezwa na watu, maisha yao hawatengenezi ndege. Na bil munasaba mujue bwana, ndege walianza kutengeneza sisi Waislamu, lakini babu zetu tumebakilia tujisifu na babu zetu, sisi yetu hatuna. Basi akasema, si kwa siogopi kufa, sina wasiwasi, najua kama imetengenezwa na wao hairuki. Hatuwezi kuishi bila ya hawa watu.
Hii audio yafungamana na yale niliyokuwa nikiyazungumzia jana, ya yeye kuwadharau sana Waislamu na kuwasifu kufaru, haswa katika jambo la maendeleo ya kidunia. Na jana tuliweka fatwa ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala kuhusu hawa wanaowasifu kufaru juu ya Waislamu kwa sababu ya maendeleo ya kidunia. Na Sheikh Al-Fauzan akazungumza maneno mazito sana mpaka akafikia kusema kuwa hiki kitendo chaweza kumpelekea mtu katika nini? Ridda, na kutoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Kisa chenyewe jana nilikieleza, lakini nikataka mukisikie kwake mwenyewe. Asema sisi hatuwezi kuishi bila ya kufara, hatuwezi kuishi. Kisha akatoa mfano, kwani tuweza kusafiri bila ya ndege? Fikiri sauti ilikuwa haiko clear sana, lakini akasema walijaribu vijana wawili wa Kiislamu wa Kiarabu. Mimi sijui Waarabu wamemfanya nini huyu bwana Yusuf Abdi, sababu mara nyingi sana mifano anayoizungumza mibaya atainasibisha kwa Waarabu. Najua sisemi kwa kusudia Waarabu wa hapa yani zile nchi za Kiarabu, Imarat na Saudia, yani awachukia sana, ana bughd mbaya sana dhidi yao. Sasa hiki kisa mwanzo yataka muelewe si cha kweli, ni uongo. Na hizi habari kazitafute kokote ulimwenguni haziko. Yani ametunga mwenyewe. Ametunga habari kuwa kuna vijana wawili wametengeza ndege, kisha watu wakaitwa siku ya majaribio, wakaja viongozi na khubara na nani, wakaja wakaingia. Walipoambiwa hii ndege ndiyo yajaribiwa na waliotengeza ni Waislamu, vijana wawili, asema watu wakafanya nini? Wakatoka. Akabakia Myahudi. Nini maana haya maneno? ايش maana hadha الكلام? Ati akabakia mzee wa Kiyahudi akafunga seat belt. Maneno kama haya, kusema ukweli, mimi yamenitia mashaka sana kutaka kujua wewe Yusuf Abdul nani, lakini yani una kitu gani dhidi ya Waislamu? Sijui kwa nini yani utoa mifano kama haya kutufanya tudharaulike, tuonekane sisi ni watu juhala, hatuna tujuacho, hatuna maana. Kwa yule mzee wa Kiyahudi akajibu jawabu ambalo likamchekesha, akacheka. Na nataka tufahamu, hakuna huyo mzee wa Kiyahudi amemtunga yeye, kisha sema jawabu lake limemchekesha. Akiulizwa, wewe huogopi kufa? Asema mimi najua sintengezwa na Waislamu, hata kuruka haitoruka, hii ndege haitoruka. Yani sisi hatufai. Pengine labda tumdhanie vizuri, labda yuwataka kuamsha hisia za Waislamu wafanye bidii katika mambo ya nini, ya kidunia, ili na wao wasonge mbele, sio? Sasa hapa kuna tanaqudh. Yeye upande wa dunia asisitiza sana na maneno kama haya ya kudharau Waislamu, lakini katika jambo la dini, shiar za dini ambazo yatakikana tuimizane sisi kurudi katika dini ya Allah kisawasawa na kikweli. Sikiliza anapozungumza, nipe audio inayofuata.
Ulimwengu hali vijana wamefikia sasa wanaua kutafuta pesa. Wewe unaotolea fatwa mpira haramu. Sasa acheze nini? Afanye nini? Au tutawapata wapi sisi? Facebook haram, YouTube haram, social media haram. Tutaka maisha ya wale wa zamani. Maisha ya zamani utawapata watoto wa leo? Kina nani? Wallahi wa vijana ukenda na milemba lemba yako hao, wallahi wanakukimbia. Vijana wanatakiwa watumiwe lugha ya kikwao ya kisasa. Pakuwapata vijana leo ni kwenye games na kwenye mipira na kwenye kila wanalolipenda, basketball, tuwapate kule kule, tuwafanyie dawa kule kule. Kwani wewe una madhara gani mwanao kama atacheza mpira? Khamsa salawa kweli, kinyonye paka kikatike, kidole kinyonye paka kikatike mwanangu. Alhamdulillah, huu ndio ulimwengu wa watu watakaotumia akili hizo. Watu hawaujui msikiti. Kijana yuingia kuswali, wamwambia lazima uwe kama wale salaf, kazi yako kuchelewa tu. Alhamdulillah, kaja kuswali hata kama ni kuchelewa. Kuna 500 huko nje hawasali. Tuweni na akili na fatwa ziendane na wakati. Ukijifanya ni hodari sana wa haramu haramu, sikujenga huko, sikujenga.
Sikia maneno ya madharau anazungumza jambo la dini. Akizungumza jambo la dunia azungumza kama ataka watu wavame kabisa katika sayansi na nini. Lakini mimi kabla sijajibu mengi aliyozungumza hapo, nataka kuzungumzia hili la mtoto amekuja kuchelewa msikitini, wamkasirikia, wamwambia lazima uwe kama wale salaf. Yani kama ni hatia mtu kumwambia kijana wake kuwa njoo mapema jifananishe na salaf, kama ni hatia. Almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasu Allah fanasiyahum. Muislamu afanye hivyo. Wanafiki hii ndiyo tabia yao, ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Huyu anayemwambia mtoto wake aje msikitini mapema ameamrisha jema ama ovu? Ameamrisha jema. Yeye huyu amkaripia anayefanya hivyo, Alafu kuna maneno mingi hapa ameyazungumza kusema kuwa, na haya msione wakusudia wengine, ni talmih akusudia salafiyin. Ametaja hapa watakaowe kama salaf kuwa hao wasema mpira haramu. Na waulizeni jamani, ni nani katika salafiyin aliyesema kucheza mpira haramu? Nani? Tuonyesheni mtu mmoja, mashekhe wako hapa. Mmoja labda alisema hata kwa kuteleza pia akasema kucheza mpira haramu. Ikiwa ni uharamu aliozungumza, labda mtu acheze mpira amevaa vibaya, utaambiwa vile alivyovaa amevaa makosa, lakini si kucheza mpira haramu. Wacha kucheza mpira hapa kwetu, hapa nje msikitini, wanafunzi ikifika siku ya Alhamisi, kwa vile hakuna masomo na Ijumaa, njoo uone mpira unavyochezwa. Si masalafi wacheza mpira, wacheza mpira. Ndugu zetu wangapi usiku usiku wakitoka salati al-Isha waenda kucheza mpira? Nani aliyewaambia ni haramu? Bali hii michezo yatakikana Muislamu awe atajipanga wakati wake afanye, kwa sababu ni faida kwa afya yake. Na sisi tuwahimiza jambo kama hili kwa wale ambao wana wakati, bora ujipange tu wakati wako, fanya mazoezi. Mimi ndiye kaa mbele yako hapa, kazi yangu kufundisha watu karate. Mimi hapa nakaa hapa, najua mnaona na kanzu, ni kazi yangu hiyo. Mbona hata siku moja sijasema haramu? Wale ambao twajuana kule twajuana, ni kazi yangu hiyo, ndo nafanya kazi hiyo kutoka zamani. Na wengine ndio usema yule mkali kwa sababu yuko hivi na vile. Kikweli, yani nitakwambia katika mambo ambayo yanipa mimi alhamdulillah confidence, naamini kuwa hakuna mtu aweza kunidhuru kwa mkono wake, labda atumie bunduki. Lakini ukaja hivi mtu wa bid'a, zungumza kwa mbali, usinyoshee mkono. Ukiunyosha utafurahi na kuhakikishia. Sasa kuna uharamu gani hapo? Mtu kufanya michezo ambayo itamsaidia katika afya yake, nani aliyesema haramu? Sasa huyu bwana ana tabia ya kutengeneza vitu na sura kwa watu ili kuharibu majina ya watu. Aharibu majina ya watu. Na wewe angalia wao wanaosema kuwa hao wasema kufanya hivi haram, kufanya hivi haram, waangalie hali zao walivyo. Wallahu almusta'an. Social media haram, YouTube haram, Facebook haram. Nani aliyesema maneno hayo? Labda pengine wamesema ukitumia vibaya itakuwa ni haram. Lakini kwani hivi sasa katika njia ambazo zimeeneza da'wa pakubwa sana ni hizi njia za social media. Kuna wengine hatujawahi kuonana maisha yetu, lakini wafuatiliza na kusikiliza kule waliko. Nani aliyesema haram? Tuonyeshe mmoja tu aseme hii haram. Sasa utakuta huyu bwana yuwaunda mambo lengine. Ukienda kufanya da'wa kwa vijana lazima uwe kama wao, uzungumze lugha yao. Sijui anachokusudia akisema nenda na milembalemba yako kule watakukimbia. Mimi najua wazee wawili kipindi nyuma huko, na ndevu zao na kanzu zao na kofia zao wamevaa kichwani, waenda kwenye uwanja wa mpira wawagawanyia wale watoto vikoi, vikoi vile bure, ili wale watoto ikifika salati al-maghrib waende wakaswali. Hawajaniambia hata siku moja walipofika pale watu walifumkana wakakimbia. Chezeni mpira wanangu, mkimaliza hivi hapa vikoi, msikiti uko pale, njooni mswali. Wankimbia watoto. Yani mwafanya watoto wa Kiislamu ni waovu kiasi cha kuwa akimwona mtu ana ndevu wamkimbia. Haya maneno ya kweli. Mshaona vile anavyochora picture ambazo haziko. Hakuna jambo kama hili, si kweli. Sasa huu uongo huu wanaojenga kwa watu ili watu wachukie Ahlus Sunna, jambo ovu sana. Sasa kuna mpaka kudharau sha'air za Uislamu. Ndio nasema huyo mambo yake yana mgongano sana. Akizungumza kuhusu dunia awasifu makafiri, kama ambaye sisi tumejishughulisha na dini kabisa tukaiwacha nini dunia. Akija upande wa dini yuwavunja watu moyo katika kusimama katika misimamo ya kisawasawa katika dini. Sasa ndio nasema mimi simuelewi bado huyu jamaa. We nani?
Ili swali nataka nimuulize, wewe ni nani? Untumwa ama wafanya? Yani iko vipi vipi yani? Wajua afadhali uweke Waislamu wazi tukujue wewe ni nani. Kwa nini wafanya hivi? Kwa nini yani wawadanganya Waislamu na kutia chuki dhidi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, na kuwa hawa watu waonekana kama wako ulimwengu mwingine, wao kazi yao nini? Haram, haram, haram. Wao kazi yao ni hiyo tu. Mpaka wengine wakawa wafanya tamthilia za kuwafanya istihza Ahli Sunna. Kila kitu haram, kila kitu wao haram. Si kweli. Si twaishi tu kama watu wengine bwana. Ama sisi twaishi juu ya hewa? Twaishi humu masoko ni haya haya, tununua mboga zile zile, nyama zile zile mnazokwenda kwenye mabucha, ama wasema haram, hii haram. Lakini huyu ajaribu kuharibu ile picha ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ili watu wawaone ni waovu, na wako maskini watu ambao wameyachukua haya maneno wakaona ni kweli. Mpaka utapata baadhi yao wakishafahamu wasema, "Do, mimi nilikuwa nafikiria nyinyi mko hivi na hivi, na si kweli." Sasa sikiliza hii, nitamalizia hii katika maudhui ya jana, hii klipu ya pili. Msikilize asemaje.
Heri awe mpirani kuliko kuwa club. Heri anyonye kidole kuliko kula heroin. Heri aswali nyumbani kuliko kukosa kuswali. Hii ndio fiqh ya ulimwengu wa leo. Maduati na mashekhe lazima waelewe wanaishi ulimwengu gani, na wakitumia misimamo ya watu wa zamani watakwenda na maji. Watu wa zamani waliitumia misimamo kwa wakati wao. Wakati wao ni ule wakati mtu akikosa jamaa hupewa pole. Imani zilikuwa juu, mazingira yao ya imani. Mtu akosa swala ya jamaa apewa pole. Mnataka kufanya ulimwengu wetu kama ule wa zamani. Mtu akikosa safu awal mwamfuria, mtu akiwa na dhambi mwakasirika. Misimamo hiyo kwa ulimwengu huu hayafai. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha.
Do. Sikia maneno hayo. La hawla wala quwwata illa billah. Haya bwana. Nataka kumjua yule ambaye watu wa kuswali safu la awal hapa wafuria leo hapa. Hivi sisi sote hapa tuweze kuswali safu la awal hapa? Nani ambaye amemfuria mwenzake kwa kuwa hakuswali safu la awal? Hadha al-kadhib. Hadha ar-rajul yakdhib. Alafu akizungumzia kuwa nyinyi mwataka watu wawe kama wale watu wa mwanzo. Wacha niwasomee maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya, kisha myapime na muyapime Waislamu na maneno ya huyu bwana, muangalie vile yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasifu alfirqatu najia, bimaana amezungumzia kuhusu ikhtilafi itakayotokea baina ya Waislamu, akazungumzia lile pote ambalo litaokoka na upotofu hapa duniani na kesho akhira, katika yale ambayo wameahidiwa ahadi njema na Allah subhanahu wa ta'ala. Akawasifu kwa sifa ma ana alayhi wa ashabi, ni wale watakaokuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Kwa maneno haya ya Mtume sallam yamaanisha kuwa kila anayekuja baadaye ili awe katika lile pote alilolikusudia Mtume sallam ni ajifanishe na nani? Na masahaba. Faman kana ala mithli ma kanu alayhi ridwanullahi alayhim fahuwa min alfirqati an-najiyah, yule atakayekuwa kama wale basi yeye atakuwa katika lile pote ambalo limeokoka kama alivyolitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kulluha fi an-nar illa wahida. Alipouliziwa na masahaba akasema ma ana alayhi wa ashabi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana ni kama achukulia ni makosa sisi kuwalingania watu kuwa kama wale wema waliotangulia. Na hii yanikumbusha aya katika suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas. Watu hapa mwanzo wanakusudiwa nani? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha, taka sisi tuamini kama leo bwana. Kwa yeye anachokitaka huyu bwana ni Uislamu wa mambo leo, modern Islam, ambao watu wengi waliosoma upande wa dunia wakaiwacha dini yao kuisoma wana fikra kama hizi. Fikra hizi zipo sana. Kama huu Uislamu sasa hivi umepitikiwa na wakati, watakana uletwe upya. Na hii fikra Yusuf Abdi ameitoa kwa bwana mmoja aitwa Wasim Yusuf. Yule bwana ndio ana fikra hii. Huyu Wasim Yusuf asili yake ni Urduni, atoka Jordan. Akachukuliwa Imarat, akapewa jinsia kule. Akawa yuwajitokeza katika i'lam, yani idhaa za kule za TV. Huyu bwana akawa azungumza maneno ya ajabu sana, mpaka akafikia kusema mimi nashuku kila kitabu isipokuwa kitabu cha Qur'an peke yake, hata al-Bukhari wa Muslim mimi sina imani navyo hivyo vitabu, si mbali. Na wewe Yusuf Abdu, chukua ibra kwa Wasim Yusuf, alikuwa ajiona amefika. Subhanallah, Allah amemwangusha sasa hivi hata hajulikani yuko wapi, kwa sababu yale aliyokuwa akiyafanya yalifanya tashwih ya sura ya viongozi wa Imarat mpaka ikabidi wamuondoe. Sijui alikuwa akusudia kuharibia majina yao ama alikuwa akusudia kujipendekeza kwao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maovu, inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, akamfanya wale anaojipendekeza kwao wamchukie. Sasa huyu fikra yake ni kama hii, na hatari yake hii ni kuwa ile dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam iwe itafuata akili na fikra za watu wanavyotaka, jambo ambalo litapelekea baada ya muda dini ya Allah ibadilishwe. Na sisi tufahamu kuwa hii dini imeteremshwa ni salih katika kila zama mpaka siku ya Kiyama. Na pia katika malengo ya fikra kama hizi ni kukata mafungamano ya huu umma baina yao na salafu salih, wale wema waliotangulia. Kwa wale walikuwa na wakati wao ile dini nyingine, na tushawasikia mara nyingi wakisema maneno kama hayo, mbona mfundisha vitabu vya aqida ya salaf huko nyuma, wale walikuwa, utafikiri aqida yabadilika. Angalia alivyo itikadi ya Muislamu aliyeishi karne ya kwanza na ya pili ni tofauti na itikadi aliyeishi karne ya leo. Hakuna tofauti, jambo la aqida halibadiliki, ni lile lile tu. Sasa hawa wataka kuukata ule uhusiano wa wale waliotangulia katika huu umma, wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kisha akasema nini? Walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Ili uingie katika kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima kuwe na hii sifa, walladhina tabauhum biihsan, wafuate wale waliotangulia kwa wema, muhajiruna na ansar. Sasa hawa wataka kukata kuwe hakuna mafungamano baina ya wale na hao. Alafu katika haya maneno pia akaingilia katika kuzungumzia jambo la salati aljamaa, bimaana yule mtoto akiwa yoswali nyumbani shukuru, kwa sababu kuna wengine hawaswali kabisa. Angalia katika dini vile avunja watu moyo, lakini katika dunia alivyokuwa akizungumza katika dini amlaumu baba ambaye atamlaumu mtoto wake anayeswali nyumbani. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah ana maneno marefu kuhusu umuhimu wa salati aljamaa, lakini nitachukua kipande tu katika maneno yake kiataka yako marefu. Walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Masahaba walikuwa wakiona anayewacha kuswali jamaa ni munafiq ma'lumun nifaq.
Yani lau kama angeishi asri ya masahaba usijui ingekuwaje. Alafu asimame katika mimbar awalinganie watu kwa nyi fikirieni. Sasa zile hadithi zinazohimiza kuswali jamaa na uwajibu wake na aya katika Qur'an, kadhalika nusus za maulama waliozungumza kuhusu uwajibu wa salati aljamaa, tuzipeleke wapi? Ama watoto wetu tuwapeleke bila kuwaambia kuwa hili jambo ni lazima, wawe watalegea kabisa katika dini yao. Ndio umma huu watengenezwa uje kuunusuru Uislamu ambao hata salati aljamaa ya washinda. Sasa ndiyo maana nauliza huyu nani? Mwelewa hili swali, lakini kama ushafikia kunielewa utaelewa kwa nini nauliza hili swali. Huyu nani? Mbona avunja watu moyo kuifuata hii dini na kushikamana nayo, huku asifu nani? Asifu kufaru. Yeye mtu mmoja. Angalia vile hapa kwa gongana, kwa gongana sana. Waislamu pimeni vizuri.